Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 39 ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer, muuaji anayetabasamu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi akiwa kwenye ile taksi, akiwa anatokea uwanja wa ndege, mzee Emerson alikuwa akiwaza na akaongea kwa sauti kubwa sana akisema, hapana, haiwezekani. Aliposema hivyo, yule dereva wa taksi ile akamuuliza, kuna tatizo mshua? Akasema, inashtua, inaogopesha pia. Ina maana Dundo amenichukulia mimi bwege? Haiwezekani achukue pesa zangu wakati kazi niliyomtuma hajafanya. Amenionaje yani? Alijibu mzee Emerson kwa sauti ya juu iliyojaa hasira na ghadhabu ndani yake. Muda huo huo akachukua simu yake, akaitafuta namba ya Dundo kisha akampigia. Simu iliita mpaka ikakata bila kupokelewa. Hakukata tamaa, akarudia tena kupiga. Hivyo hivyo iliita bila kupokelewa. Basi simu ilivyoendelea kuita bila kupokelewa, ndivyo ambavyo mzee Emerson alivyozidi kuchukia. Hasira zilimjaa. Jumbe ama meseji aliyoipokea kwenye simu yake ndiyo iliyopelekea ghafla kubadilika. Moyo wake uligubikwa na hofu kubwa na kuamini kuwa bado Moko yuko hai. Hali ya kuwa alishatoa oda kwa Dundo ili afanye kazi ya kumuua kwa mara nyingine tena, kwa kuwa awali kifo chake kilikuwa cha udanganyifu, ingawaje kila mtu aliamini fika kwamba Mwamba amepoteza maisha. Basi meseji hiyo aliyokutana nayo katika simu yake ilimkaribisha kabisa ndani ya jiji na kwenda mbali zaidi kueleza kuwa atakufa kifo kibaya yeye pamoja na wenzake. Moja kwa moja mzee Emerson akajua wazi ujumbe huo umetoka kwa Moko ambaye ni miongoni mwa adui wa maisha yake. Alihisi ubongo wake kuchanganyikiwa mpaka anafika hotelini. Moyo wake ulijaa fukuto la mawazo na hofu mpaka anafika hotelini, bado hali hiyo ilikuwa inamtesa. Mapokezi pale alipofika sasa, alitoa taarifa kwa yule muhusika, yani yule wa mapokezi pale, akamwambia kwamba kama kuna mtu yeyote atakuja kuniulizia, sema sipo. Mwambie kabisa huyo mtu hayupo mpaka upate ruksa kutoka kwangu, ndipo utamruhusu mtu huyo. Sawa sawa? Akasema sawa, nimekuelewa. Ondoa shaka, sisi sio wageni kwako, wala wewe sio mgeni hapa. Akasema shukrani, tuko pamoja, basi acha nikapumzike. Kisha kusema hayo, mzee Emerson akaondoka zake. Alipofika chumbani, akajitupa chali kitandani. Hali ya mawazo ya hapa na pale bado yaliendelea kumea moyoni mwake. Wakati huo hali hiyo ikiwa inamchukua, mara simu yake iliita, ilimtoa kwenye hali hiyo ya mawazo, na alipoitazama akaona mkewe ndio alikuwa anampigia. Upesi akapokea. Waliongea ambapo mkewe alikuwa anataka kujua kama mumeo amefika salama, na ye mzee Emerson alimtoa shaka, lakini hakumwambia hali halisi inayoendelea tangu akanyage ardhi ya Dar es Salaam. Alifurahi mno mkewe, hakuwa na la ziada zaidi ya kumwacha apumzike. Baada ya simu kukata, mzee Emerson akaiweka kando, nayo akili yake ikarudi kukumbuka mambo kadha wa kadha yaliyowahi kutokea miaka mingi iliyopita. Akaanza kuwaza maisha yake yalikuwa magumu sana huko nyuma. Alikuwa mpiga debe stendi ya Mbeya mjini pale, Mbeya mjini. Maisha hayo hakuyapenda hata kidogo. Ndipo alipotafakari njia nyingine ya utafutaji ambayo itamfanya ahueni kidogo ya maisha. Hapo hapo wazo la safari likamjia. Aliona kwenda jijini Dar es Salaam ndiko yalipo maisha. Alidandia fuso la mizigo, gari la mizigo hilo. Kwa mara ya kwanza akawa amekanyaga ardhi ya jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa alfajiri. Hakuwa na ndugu wala jamaa anayefahamiana naye, lakini kwake hilo si tatizo. Aliamini ataweza kuishi popote pale, yeye ni mtoto wa kiume. Hata palipopambazuka alizurura huku na kule kusukuma siku tu, mradi masaa yaende sanjari na kuona mandhari ya jiji yalivyo, kwani mara nyingi aliishia kusikia tu kwa watu mbalimbali kwamba Dar es Salaam ni sehemu nzuri, ni jiji lenye watu wengi na majengo ya kisasa. Kweli yote hayo aliyashuhudia, akakiri yale ambayo alikuwa akiyasikia kwamba ni kweli.
Basi usiku ulipoingia, alitafuta eneo la kupumzika. Bahati nzuri aliona sehemu ambayo vijana mbalimbali walionekana kulala, na yeye akaunga tela, akawa mmoja wao, akajibanza sehemu hiyo, akajifunika ngumi, maana hana hata nguo ya kujifunika. Basi akawa amelala hivyo na hakuwa na namna ya kuepuka hilo. Sasa mara akaja mtu akasikia, oya we fala we, akamtukana, amka, hivi hujui kama eneo hili ni la nani? Wakati amelala huku akifikiria mustakabali wa maisha yake baada ya kufika jijini hapo, ghafla alisikia sauti ikimwamsha. Sauti hiyo iliambatana na mateke ambayo alipigwa katika makalio yake. Aliamka akaketi. Alipomtazama mtu huyo aliyemkurupua, alikuwa ni bonge la jitu lilionekana kuvaa nguo chakavu, lilinuka jasho. Akamwambia, amka fala wewe. Samahani, samahani ya nini? Kwanza nani kakutuma uvamie maskani? Unataka kugongwa, si ndio? Basi vua nguo wauni wa kulawi. Jitu hilo liliongeza kusema hivyo jamani. Samahani bro, achana na mimi. Oya nyiwe wapumbavu, amkeni. Kambi imeingiliwa na panya. Vijana wengine ambao walikuwa wameuchapa usingizi waliamka baada ya kusikia sauti ya mshikaji wao. Walikuwa zaidi ya vijana 7. Mbona mnalala kama wanawake wenye mimba? Jamaa aling'aka. Hakuna aliyetoa sauti. Kimya kikaendelea kutawala pale. Huyu mwamba kuna mtu anamfahamu? Aliuliza. Hapana. Ameingiaje kiumeni? Ametoka wapi huyu jamaa? Tusamehe kaka mkubwa, haya ni makosa kazini. Tunaahidi hili halitajitokeza tena. Sauti tofauti tofauti sasa zilisikika zikitoka kwa vijana hao, na sauti ya mwisho ilisikika ikiomba msamaha. Baada ya hayo ilisikika sauti ikimtimua aondoke, lakini jitu lile bonge la mwanaume lenye miraba minne lilipinga swala hilo. Akaenda mbali zaidi kutaka kufahamu yeye ni nani na amekuja hapo maskani kwao kwa lengo gani. Akasema, naitwa Emerson, nimetoka jijini Mbeya, nimekuja huku kutafuta maisha, alijibu Emerson huku akitetemeka. Ah, Mbeya boy, umekuja kusaka maisha Dar es Salaam. Una muda gani tangu ufike? Na vipi hayo maisha uliokuja kuyatafuta umeshayapata? Hapana, ndio kwanza nina siku 2 tu. Haya, kazi gani unayotaka, ya kuajiriwa au ya kujiajiri? Ah, kazi yoyote tu mimi nafanya, sibagui kazi mimi. Sasa Mbeya ninavyojua wanatoka wanaume shupavu, jasiri na wenye nguvu. Nimevutiwa na umbo lako. Unaonaje uungane na sisi kusaka shilingi? Akasema, kazi gani mnafanya? Emerson huyo anauliza. Jibu alilopewa ni kunyooshewa bastora. Alishtuka akarudi nyuma. Wakati huo huo hofu ikamtanda mwilini mwake. Aliogopa, kwani ndio mara yake ya kwanza kuona kitu hicho live. Akasema, sisi ni wahalifu, tunalazimisha kupata mafanikio kwa urahisi. Usituone tunalala nje hapa. Hapa familia zetu zinaishi vizuri, zinalala vizuri pia. Tena kuna wengine hapa watoto wao wanasoma shule za bei ghali, za bei mbaya. Maisha yanasonga. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini imekuwa rahisi kukuhitaji kwenye kundi letu. Sababu nina imani na watu wa Mbeya. Jiji lile halitoi mwanamume bwegebwege, aliambiwa Emerson. Lakini punde baada ya kuambiwa maneno hayo, mara ghafla gari la polisi liliwasili mahali hapo. Jambo tata lililopelekea kila mmoja kushika hamsini zake. Kila mtu akakimbia upande wake. Kundi lilisambaratika. Emerson aliibukia sehemu nyingine tofauti kabisa, na huo ukawa mwanzo wa yeye kupotezana na wale watu. Hakika alilaani sana kitendo hicho, kwa sababu alihisi tayari anaanza safari ya mafanikio ambayo kwa kipindi kirefu sana ndiyo ilikuwa ndoto yake. Hivyo alikuwa tayari kukubali kujiunga na ile kundi hata kama wao wanatumia silaha. Alipania pia kutumia silaha vile vile. Basi alichofikiria yeye ni kupata kile ambacho amekifuata ndani ya jiji la Dar es Salaam, yani utajiri. Alionekana kushangaa shangaa sasa, mapigo ya moyo wake yakienda mbio mbio. Hakuamini kama kweli amekoswa koswa. Alifikiria ingekuwaje kama angeweza kunaswa kwenye lile patashika. Aliwaza nani ambaye angemtetea, aidha nani ambaye angemtoa rumande. Jibu alikosa. Lakini ghafla, wakati anafikiria jambo hilo, ghafla akaguswa bega. Alishtuka, ila akaondolewa wasiwasi na yule mtu aliyemgusa. Akamwambia, ondoa shaka bro, ni mimi.
Nami ni miongoni mwa wale watu waliokimbia kwenye ile zahama, alisema mtu huyo. Emerson akashusha pumzi, ile hofu ilitoweka. Da, kumbe kazi yenyewe ndio iko hivi, alisema Emerson. Roho mkononi, ile ni kazi hatari sana, usidanganyike na wale mafanikio unayotajiwa pale. Kweli unaweza kupata hela kama wanavyosema wale, ila sasa ukae ukijua muda wowote utaitwa marehemu. Sikufichi, hata mimi sina muda mrefu sana kwenye lile kundi, ila mazingira yake yamenifanya niichukie sana lile kundi lile. Akasema, sikia nikupe mchongo. Wewe ni mtafutaji kama mimi, sisi wote ni vijana. Kuna rafiki yangu mmoja hivi yuko Mererani anapiga kazi ya machimbo. Kama vipi tuibukie huko tukajaribu bahati yetu na sisi kwenye kuchimba huko. Huenda huko ikawa ndio njia yetu ya kutoboa. Haya, mimi naitwa Songo Mbingo, hilo ndio jina langu. Haya, na yeye Emerson akajitambulisha, na mimi naitwa Emerson. Wewe ni mtu wa pekee mno bro, hakika umekuja kwa wakati sahihi. Sikupingi, mimi niko tayari kuelekea huko machimbo, na hivi sasa sisi ni kitu kimoja. Basi Emerson aliona ni bahati kubwa sana kupata rafiki wa haraka haraka, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kufahamiana na Songo Mbingo. Basi siku iliyofuata walidandia basi wakaelekea huko machimboni. Huko walipokelewa na wenyeji wao ambao walikuwa Faruku, huyo ndo mwenyeji wao. Na siku hiyo mzozo mkubwa ukawa umeibuka baada ya Songo Mbingo kuja na mtu ambaye hakuwa kwenye makubaliano yao. Basi Faruku alikasirika, akaenda mbali zaidi kumtaka Songo Mbingo amtafutie sehemu nyingine ya kuishi huyo mgeni wake na sio kwenye kambi yao. Lakini wakati mzozo huo unaendelea, Dominic akatokea. Akauliza nini shida ambayo inapelekea kuzua kizaazaa. Basi kwa hisia kali, hasira na ghadhabu, Faruk akamwambia Dominic kila kitu, mipango yote waliyopanga. Alienda mbali zaidi kushangazwa na jinsi alivyovunja makubaliano huyo Songo Mbingo. Akasema amenikosea sana, ameniboa, sio siri Songo Mbingo, bado haujaacha tu mambo yake yale ya kukurupuka tu. Akasema Dominic sasa akasema, sioni kama hilo ni tatizo Faruk, sisi wote ni wanaume, pia kila mmoja na riziki yake, acha kijana mwenzetu naye apambane, alijibu Dominic. Naye Faruk hakuwa na neno la kuongezea, alimheshimu sana Dominic kwa kuwa yeye ndiye aliyemvuta huko ili wasake utajiri pamoja. Haya, akamuuliza unaitwa nani? Baada ya utulivu kutokea sasa, Dominic alimuuliza. Akaitikia, naitwa Emerson, alijibu. Sawa, karibu kiumeni mwamba. Nashukuru sana, alijibu Emerson huku asiishe hamu kumtazama Dominic. Moyoni mwake akakiri kuwa mwanaume huyo ana moyo wa kipekee sana, yaani ana roho nzuri, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa yeye kufahamiana na Dominic. Sasa wakati huo huyo mzee Emerson anawaza mambo yote hayo yaliyokuwa ya kwake katika maisha yake huko nyuma. Alikuwa kumbuka alikuwa yuko pale kwenye chumba cha hoteli. Basi akashusha pumzi mzee Emerson baada ya kumbukumbu ya miaka mingi iliyopita, enzi za ujana wake, hali ngumu ya maisha aliyoyapitia kabla ya kutajirika. Wema huo aliowahi kutendewa na Dominic, akajikuta akijutia kile alichokifanya. Na ukumbuke Dominic ndio huo waliomuua ili kuchukua utajiri wake. Basi moyo wake ulimuuma pale, amani akajikuta akikosa kabisa. Wakati yupo katika hali hiyo, ghafla mlango wa chumba chake ukabishwa. Akaanza kuwaza, nani anabisha hodi? Alijiuliza mzee Emerson. Hali hofu nayo ikazidi kumjaa moyoni mwake. Hakupata ujasiri wa kwenda kufungua kabisa, kwa sababu hana miadi na mtu yeyote yule. Lakini baada ya kuona kero inazidi, ilibidi apige simu wapi? Mapokezi. Ilipokelewa simu, akahoji, kuna mtu mmemruhusu kuja kwenye chumba changu? Basi kule mapokezi wakamwambia, kuna mtu umemruhusu aje kuonana na mimi? Akauliza. Wakamwambia, hapana, huyo ni mhudumu amekuletea chakula ulichokuwa umekiagiza. Oh my God. Samahani, mambo mengi, akili imechoka mpaka najikuta nasahau mambo madogo madogo kama haya. Pole sana bosi. Pia ondoa wasiwasi, shukrani. Basi akakata simu mzee Emerson, kisha akafungua mlango. Sura aliyoiona Ilikuwa sura ya binti fulani hivi mrembo kuliko jina lenyewe urembo. Uso wake ulijawa tabasamu muda wote. Emerson akajikuta akishusha pumzi ndefu, hivyo hivyo na yeye akawa na tabasamu murwa. Akampokea chakula chake kile, pia kinywa chake akikuwa kizito kuomba samahani kwa kuchelewa kumfungulia mlango. Sasa akafunga mlango kisha akaketi mezani. Lakini licha ya chakula kile kukiona kizuri kwa mtazamo, ila hamu ya kula hakuwa nayo kabisa. Moyo wake ulikifu juu ya yale yanayomkabili. Kupitia hayo hakuwa na budi kuomba ulinzi haraka sana iwezekanavyo. Alipiga simu kwenye kitengo husika kinachojishughulisha na mambo ya ulinzi. Duma, nipo jijini kwa sasa. Haraka haraka nipatie vijana 6 watakaokuwa wakinilinda kwa wakati huu ambao nipo hapa mjini, alisema mzee Emerson akiomba ulinzi kwa mwamba mmoja hivi ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwanoa vijana na kisha kuwakodisha kwa watu mbalimbali wenye uhitaji wa ulinzi. Wengi wao walikuwa wasanii mbalimbali, kumbi za starehe na matajiri ambao huhofia usalama wao pindi waendapo sehemu kwenye moja ya mizunguko yao. Kwa muda gani mzee? Aliuliza Mr. Duma. Wiki moja na siku kadhaa. Ah, hilo hesabu limekwisha. Ila kwa sasa tunakwenda kwa mikataba, kwa hiyo ni vyema ukafika maskani ili turahisishe kazi, alisema Duma. Basi jioni akamwambia, jioni na wasili hapo, nataka vijana wa makini wagumu wenye kujua umuhimu wa kazi. Mzee Emerson aliongea kwa msisitizo. Duma akamtoa hofu, na mara baada ya kukata simu upesi Duma akawaita vijana wake shupavu aliowaamini. Muda huo vijana hao walikuwa wakipasha miili yao kwa kunyanyua vyuma. Miili yao iliyojengeka kimazoezi ilikuwa ikitweta jasho. Akawaambia, kuna dili hapa. Huyu mzee ana pesa chafu. Nafikiri kila mmoja ni mmoja wa mabilionea hawa wanaotambulika hapa nchini. Sasa basi, anaomba ulinzi. Watu waliwataka ni watu wa kazi, tena watu shupavu ndo waliowataka. Kwa hiyo nyinyi 6 niliowateua ndo nimeona mnafaa sana kwenye huo mchongo. Hakikisheni kila mtakapokwenda mzee wa watu awe salama, asiguswe na fala yeyote yule. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya bonge moja la bingo, na hata siku nyingine mzee huyo atatuhitaji. Aidha tutaweza kupata madili mengine kupitia yeye. Nadhani nyote mmenielewa eh? Aliongea kwa urefu Duma. Alisisitiza umakini katika kazi. Vijana wake wakakiri kumwelewa. Baada ya kusema hayo, akawataka wajiandae, na walivaa suti nyeusi, miwani meusi, sambamba na viatu vyeusi. Dakika chache baadaye kila mmoja akawa tayari kwa kazi. Na sasa alisubiriwa mzee Emerson afike ili biashara izungumzwe, hususan makubaliano ya bei kwa kazi hiyo watakayoifanya. Basi wakati Duma anapanga kikosi chake, kikosi kazi, upande mwingine huku mzee Emerson aliwataarifu rafiki zake kuwa yuko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Alienda mbali zaidi kutaka kufanyike kikao cha dharura kwa ajili ya kujadili mustakabali wa maisha yao. Hivyo mzee Faruku na mzee Songombingo wakawa na taarifa hiyo nyeti. Walipanga pia sehemu ya kukutana ambapo walichagua hoteli moja hivi ambayo ipo mafichoni. Ulinzi mkubwa uliimarishwa maradufu. Huko ndiko walipoona panawafaa. Baada ya kuwapatia taarifa hiyo, akazama bafuni kuoga, akajiandaa kutoka. Muda mfupi baadaye alionekana kwenye gari na dereva wake yule yule ambaye hupenda kumtumia kila anapoingia jijini Dar es Salaam akitokea jijini Mbeya. Sasa safari hiyo ilikuwa ya kwenda kuonana na Duma ili apate ulinzi. Alifika, alionana naye, akakaribishwa mezani, makaratasi kibao yakawekwa mbele yake, nayo yalijieleza vigezo na masharti. Kama atakubaliana navyo, basi ruksa kusaini, lakini kama hatokubaliana nayo, ruksa kuacha kusaini. Haya, mzee Emerson masharti hayo kwake aliona ni mepesi sana, hivyo hakuwa na haja ya kujiuliza mara mbili mbili. Alitia wino. Jambo pekee ambalo lililobaki ni kutoa pesa kisha kukabidhiwa vijana. Nalo jukumu hilo upande wake si shida. Alitoa kiasi cha fedha alichokiona kwenye mkataba, lakini mara baada ya kuzibwaga mezani pesa hizo, Akamuuliza Duma kuhusu Adriano Moko au muuaji mwenye tabasamu. Ah, huyo bwege, huyo bwege namtafuta leo, kesho na hata milele. Najua ipo siku tu atajaa ndani ya 18 zangu. Hapo ndipo atakapojua mimi ni mtu aina gani. Unaona hilo jicho langu ili moja hili? Sikuzaliwa hivi mimi mzee wangu. Ila huyo akamtukana hapo ndio aliyenitia huu ulemavu wa jicho moja. Haitoshi, alimuua kikatili sana demu wangu. Namtamani, namtamani sana. Vita hii si dhani kama kuna mtu ataweza kuiamulia, alijibu Duma kwa uchungu na hisia kali moyoni mwake. Swali la mzee Emerson ni kwamba ni kama lilimkumbusha machungu ya kile alichowahi kutendewa na Moko. Hivyo na yeye anakuwa miongoni mwa watu wanaomtafuta kwa udi na uvumba. Wewe umemjuaje kwanza? Baada ya kuongea na manunguniko, Duma akamuuliza mzee Emerson kwa swali hilo. Ni simulizi ndefu sana, ila huyu hata mimi ni miongoni mwa watu ambao natamani afe kikweli. Baada ya awali kudanganya kifo, sasa hivi natamani afe kikweli kweli. Hastahili kuishi. Ndio maana nilijitahidi sana kutumia pesa kuwapa madili watu kadha wa kadha ikiwemo Dundo. Cha ajabu yule Dundo nashangaa hajamuua. Amekula pesa zangu na akanidanganya kwamba ameshafanya kazi yangu, lakini kumbe hajafanya lolote. Nampigia simu ili nimuulize ilikuwaje kuwaje kunipiga pesa zangu namna ile halafu kazi umeshindwa kufanya. Simu yake inaita bila kupokelewa. Ameniuzi, lazima atalipa pesa zangu. Basi mzee wangu, ina maana hujui kama Dundo ameshaaga dunia? Duma alimuuliza mzee huyo huku akishangazwa na maneno yake ya kwamba Dundo hapokei simu yake. Amekufa? Mzee Emerson akahoji kwa taharuki kubwa moyoni. Ndiyo, amekufa, tena kifo kibaya sana, na muhusika wa mauaji hayo anahusishwa ni yule yule wa siku zote, Moko. Ni taarifa tata iliyogonga ngoma ya masikio ya mzee Emerson. Ghafla akapoa kama kuku aliyenyeshewa mvua. Hakuwa na cha kuongezea kusema juu ya hilo zaidi ya aliomba ulinzi wenyewe. Sasa vijana walioteuliwa wakajitokeza, wanaume walioshiba mbavu za kibabe. Mzee Emerson aliridhika na ulinzi huo, akaondoka nao moja kwa moja mpaka kwenye gari alilofika nalo mahali hapo kwenye maskani ya Duma. Hata baada ya kuingia ndani ya gari, kichwa chake kichwani mwake sasa bado alikuwa akiwaza imekuwa kuwaje Dundo akauliwa na Moko, wakati ni mtu ambaye alitokea kumwamini kwa asilimia kubwa. Ubabe, nguvu na hata genge kubwa la majambazi analomiliki, achilia mbali silaha kali alizonazo ambazo amekuwa akizitumia kwenye uhalifu ambapo anakwenda kuufanya. Leo hii anazimishwa na Moko kweli? Hakika aliishiwa nguvu. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.